8. Ufunuo 13:8. Tuone kweli kama Pasaka iliandaliwa kabla mwanadamu hajaumbwa.
13 Ufunuo na 8. Biblia inasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na alisikie hili neno. Amen. Mtu akikuwa mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Mpaka pale.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi neno langu liko hapo mstari wa 8. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa, huyo aliyechinjwa tangu kuwekwa. Lakini mimi nimesema kwamba mwana kondoo alichinjwa tangu, na maana alichinjwa kabla misingi ya ulimwengu haijafanya nini? Haijaumbwa. Kama mwana kondoo aliwekwa tangu misingi ya ulimwengu haijaumbwa, je, swali, kati ya mtu na ulimwengu nini kiliumbwa kabla ya mwenzake? Ni ulimwengu. Dunia ndio ilianza kuumbwa kabla ya mwanadamu. Lakini sasa kabla ya mwanadamu, misingi ya ulimwengu kuwekwa, moja kwa moja mwana kondoo ameshachinjwa. Sasa alichinjwa kwa ajili ya nani? Ina maana yake Mungu alikuwa na wazo la mwanadamu. Mungu ndani yake alikuwa na wazo la kumuumba mwanadamu. Na kwa sababu alikuwa na wazo la kumuumba mwanadamu, mpango mzima wa mwanadamu, Mungu alijua nitamuumba huyu mwanadamu, na katika kumuumba atapitia hatua hii, akatoka hapa ataenda hapa. Ina maana mpango mzima ulikuwa moyoni mwa Mungu, na jinsi mwanadamu atafanya, huyu mwanadamu atakuja kukosa. Tusizani kwamba mwanadamu Adamu alipokosa kwamba Mungu alishtuka. Hamna, Mungu hajashtuka kwa sababu Adamu ameanguka. Kwa sababu ilikuwa programu ya Mungu kwamba Adamu atafanya nini? Ataanguka tu. Lazima aandaliwe kitu ambacho kiko hapo. Ndio maana Yesu wakati yuko mbinguni, Yesu alichinjwa mbinguni. Mungu alipoumba ulimwengu, Yesu alikuwa ameshachinjwa tayari. Jamani, tuko pamoja? Nasema hivi, Yesu alichinjwa kabla mwanadamu hajafanya nini? Hajaumbwa. Moja kwa moja akawa ameishi mbinguni kama ameshachinjwa tayari kwa ajili ya kusubiri ukombozi. Tunasema Yesu alitolewa kabla mwanadamu hajaumbwa, na ndio maana tulisoma andiko hilo. Ina maana ulimwengu kuumbwa, programu ya mwanadamu kuanguka ilikuwepo. Na kwa sababu programu ya mwanadamu kuanguka ilikuwepo, lazima aliandaliwa wokovu. Hebu tusome kwanza Mwanzo 3 mstari wake wa 7. Mwanzo 3:7.
Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 3 na ile 7.
7.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Sijasikia amina. Bwana Yesu atukuzwe. Nilisema sitaki amina za kuazima zile zetu. Sasa mwanadamu akakosa. Mwanadamu wakati alipoumbwa, Adamu akaa katika bustani ya Edeni. Kwa sababu Mungu alimuumba Adamu, alipomweka katika ile shamba ya Edeni, akamwacha pale, akamfanyia mkewe msaidizi. Sitaki niende wakaje, walifanyaje, nyoka akaja. Hapana, kuna sehemu ambayo tunalenga. Biblia inasema hapo Mwanzo 3 kwamba Mungu baada ya kuona Adamu amekosea, Adamu mwenyewe yeye na mke wake wakajitengenezea majani.
Wakachukua majani wakaanza kujifunika. Kwa sababu gani? Walijiona wako uchi. Sasa kama walichukua majani wakajiona wako uchi, sasa kuna ile Pasaka ambayo tulisema Yesu alichinjwa kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Sasa Yesu kwa nini sasa kama mwanadamu aliona majani ndio nguo ya kujisitiri? Je, Mungu aliridhika na hiyo? Mungu hajaridhika na Adamu kujisitiri majani. Mungu alifanyia mwanadamu nini? Hiyo hiyo 3:21 ya Mwanzo tu na moja hapo hapo.
21. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ile ngozi aliyo, sio ile siku ambayo Adamu alikosa, Mungu akachukua ngozi ndio ingekuwa mbichi. Wamekosa sasa hivi na kuchukua nyama na ina maana ule nyama aliyechinjwa kabla, tuko pamoja, ule mnyama aliyechinjwa kabla ule Adamu hajaumbwa, ndio Mungu alimsitiri Adamu na ile ngozi ambayo Mungu alikuwa ameiandaa tayari. Mavazi ya Adamu ilikuwa imeandaliwa tayari, kwa sababu mnyama alichinjwa kabla Adamu hajaumbwa. Adamu hajakosea, kuna ngozi ilikuwa inamsubiri. Kulikuwa uhai ambao ulikuwa unamsubiri pale, ambao utakao umfanye kuwa mpya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba upigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo wakati walipojifunika majani, Mungu akaona sasa fursa imeonekana. Sio kipindi kile Mungu akachukua ngozi, akachukua mnyama, akachinja, ndio akawafunika ngozi. Hapana. Ina maana ile ambayo ilikuwa imeandaliwa, ile iliyochinjwa, ina maana yule Yesu ambaye aliyechinjwa kabla, sasa ndio alikuja mzima mzima sasa. Ndio akaja sasa mzima mzima sasa akatengenezea Adamu wokovu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sijui kama mnanipata wana wa Mungu. Mwambie mwenzako unaanza kusikia vile vitu ambavyo nilikwambia. Kwa sababu ulimwambia atasikia vitu ambavyo hajawahi wakati alipookoka hajawahi kusikia, leo ndio anavisikia. Bwana Yesu atukuzwe. Christina tuona mbwela mama Kesia nawa obwele nawa ndio kwa waungwa bila vitu vitotenda Christina bwela yo. Inawa ndio kuocho hivi lakini watu. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Baada ya Adamu kukosa, wakaanza kujiona kwamba, nikwambie kuna vitu hivi viwili vikuu vilivyotoka kwa Adamu hiyo siku alipokosa, na kabla hajaletewa hilo vazi ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake. Kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza Adamu alichokipoteza alipoanguka au alipokula lile tunda, ile nguvu ya utawala ikawa imeondoka, wanyama wakaanza kumkimbia. Ile nguvu ya kutiisha, yale mamlaka ya kutiisha. Wakati Adamu alipokosa, wanyama wakawa wanamkimbia Adamu, wakamkimbia kabisa, akapoteza hiyo nguvu. Jambo lingine la pili ambalo Adamu alilolipoteza, Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani yake akawa ameondoka. Nikwambie neno moja, Adamu aliishi yuko uchi, hakukuwa anaona na haya macho ya nyama. Yule roho aliyekuwa ndani yake alikuwa anamuonyesha Adamu kule, hakuwa anamuonyesha kuangalia hivi, alikuwa anamuonyesha Adamu mambo mengine, na ndio aliyekuwa anampa nguvu yeye kuwasiliana na Mungu. Mungu aliyekuwa ndani ya Adamu ndiye alikuwa anafanya connection pale ya yeye kuwasiliana na Mungu. Lakini wakati yule roho alipoondoka ndani yake, akaanza kuona na haya macho ya nyama, ndio aliangalia hivi. Mpe Bwana Yesu sadaka ya makofi. Ndiyo mambo mawili makubwa ambayo Adamu aliyoyapoteza baada ya kuanguka kwake. Alipoteza nguvu, yale mamlaka ya kutiisha vile viumbe ambavyo alikuwa amepewa na Mungu kuvitawala.
Alipoanguka ule uwezo ukawa umeondoka ndani yake, wanyama wakaanza kumwogopa, wakaanza kumkimbia. Na alipokosa, Mungu akaondoa hivyo vitu viwili vikuu, akaona Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake akawa ametoka. Ndo Adamu akaanza kuona na haya macho ya nyama, akaanza hivi kwa mtu bino hivi nishimolama, kwa sababu anaanza kuona na haya macho ya nyama, ndio akajiona sasa. Ina maana macho ya nyama yanaona mambo mengi, yanatamani mambo mengi, yanaona mabaya, yanaona mema, lakini macho ya roho ambayo Adamu alikuwa nayo ndiyo yaliyokimbia. Utakatifu ambao Adamu alikuwa nao ukawa umeondoka, pakawepo na mtengano kati yake na Mungu. Mungu sasa ndio akafanya, akachukua operation aliyoifanya pale ya kumsitiri, kwa sababu huyu mtu ameshajua. Ndio maana Biblia inasema huyu mtu amekuwa sawasawa na sisi, ameshaanza kujua mema na mabaya. Basi Adamu akawa anaona na haya macho ya mwili, akapoteza macho ya roho siku hiyo. Kwa hiyo ile Pasaka ambayo ilichinjwa ndio ikafanya kazi kwa Adamu. Ndio maana tunasema kwamba sisi tutajibezi kwamba Pasaka ni mnyama aliyechinjwa kwa sababu hakuja kufanyika kwa wana wa Misri. Niwaambie, wakati Musa anaenda mlimani, anapewa ramani yote ya hema. Mungu alimwambia Musa neno moja kwamba utafanya ile hema kama vile ulivyoona kule mlimani. Ina maana alikuwa anamwambia kuna hema ambayo aliiona ya mbinguni, akaona picha ya hema atakayoitengeza, ndio hivi hapa kutakuwa hivi, ndio hivi hapa kutakuwa hivi, hapa kutakuwa hivi. Ina maana akaja na ile ramani yote ikaja kuonekana katika haya macho ya mwili. Sasa ile ramani ya Pasaka yote ya mbinguni, ile ramani ya Pasaka ambayo ilikuwa imeandaliwa kule mbinguni, ndio ile ramani ambayo tena Mungu akamwambia Musa pale Misri kwamba mtafanya hivi, mtafanya. Ina maana ni Pasaka ambayo iliyokamilika kabla Mungu akaanza kumletea Musa ile ramani kwa ajili ya ukombozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, tujue kwamba maana halisi ya Pasaka ni nini? Tulisema ni mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya ukombozi. Na huyo mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya ukombozi aliandaliwa kabla mwanadamu hajaumbwa. Mwanadamu alikuja kuumbwa, alikuta mpango mzima umeshaandaliwa. Na kwa sababu alikuta mpango mzima umeshaandaliwa, ndio ule ambao mwanadamu alikuja kuupitia. Na Bwana Yesu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.